Kwa leo mmeandika historia toka nchi imepata uhuru, wanamichezo wa kwanza kufika stendi ya Mafiga ni nyinyi. Kwa mimi nawashukuru sana. Niwashukuru pia na kuwapongeza kwa kuendelea kuiunga mkono serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kila mara ambapo tunakuwa tuna matukio, nyinyi mmekuwa mstari wa mbele kushiriki. Na hata juzi wakati naongea na afisa michezo na utamaduni, nikamwambia Jumamosi na Jumapili tunafanya uzinduzi rasmi wa mnada na maonyesho ya mbuzi ndani ya manispaa. Ni wazo ambalo tumelibuni, kama mnavyoona ujenzi unaendelea, tukiamini kabisa kwamba eneo hili ambalo kwa kiasi fulani haliingizi mapato ndani ya halmashauri tunaweza tukaligeuza na kutengeneza fursa kwa wananchi wa Morogoro, watu wakaja wakafanya biashara hapa. Na mimi nikasema nitaanza mimi kuonyesha mfano kwamba ile eneo linawezekana. Basi nikaja hapa na baadhi ya watu ambao walikuwa tayari na wenye kuamini katika ndoto, nikawaambia sisi twendeni tutafanya. Mimi nimeweza banda langu mimi hili hapa nimelijenga mwenyewe ndani ya siku 3. Kuna mwingine anajenga la kwake hili hapa. Watu wetu wa jeshi Umwema wanajenga la kwao pale, na haya maeneo mengine ambayo bado yako wazi. Mkurugenzi atahakikisha kwamba kwa wale wote wanaotaka fursa wanaweza wakapatiwa maeneo na kufanya biashara. Eneo hili nimesema kwamba ni changanyikeni, yeyote anayeweza kufanya apewe. Kule pembezoni kama mnavyoona, kuanzia lile banda la sampo tuliloweka kuzunguka kote mpaka huku, tumewaruhusu wafugaji, na uzuri mwenyekiti wa halmashauri ya Moro DC yuko hapa ambaye pia ni mfugaji, kuja kuhakikisha kwamba linafanyika. Wachome nyama kule kama wanavyochoma barabarani, lakini sasa wachome katika hali ya usafi, kuwe na mazingira mazuri ya vyoo, kuwe kuna maji, wamekaa mvua haiwakimbizi, jua haliwatesi, kuwe na wenyewe watakuwepo. Na sasa hivi huna haja ya kutembea kilomita 50 kufuata nyama. Huna haja ya kwenda kwenye eneo ambalo unafika hujui nyama ile kama imepimwa, kwa sababu hapa tunao madaktari, mmewaona, watapima. Mifugo itapokelewa hapo, itaingia hapo, wataiangalia, itachinjwa. Hakuna mfugo wa wizi utaingia hapa, kwa sababu atakayeleta tutamjua. Hakuna mfugo utakayeleta ambao tunasema kwamba una magonjwa kiasi kwamba tuwe na wasiwasi. Lakini pia wenzetu wa SUA tumewatengea eneo pale waweke mbuzi wao wa maziwa ili na watu waone, wapate ufugaji wa kisasa. Kwa hiyo yote hayo tukiamini kwamba eneo hili ni potential kwa biashara, hasa kwa upande wa huku wa kwenda Kasanga, Mzumbe, SUA na maeneo mengineyo. Kwa hiyo ndio concept iliyoko hapa. Ni wazo ambalo bado ni bichi sana, kwa sababu sio kwamba lilikuwa lina mchoro, hatuna mchoro wowote. Ndio maana unaona huyu anahamia huku, huyu anahamia huku. TBL leo hapa wako Serengeti, wanashinda hapa, kuna promotion kubwa kabisa, tukapata eneo, lakini wengine wakakosa, si ndivyo? Lakini tunaweza tukapata eneo la shirikisho, tukaona namna gani ambavyo tunasonga mbele. Kwa hiyo ni vizuri sana tukiwa na umoja wetu. Lakini mimi wazo langu ni kwamba hili eneo ni kubwa sana na asubuhi halitumiki, kwa sababu wakina, ngoja nisitaje majina, wale watakaoondoka leo saa 8 na saa 9, wakishaondoka saa 9 eneo linabaki wazi mpaka mnarudi saa ngapi tena? Saa 9. Naona wananiangalia wote hapa. Sasa asubuhi tunaweza tukapanga siku moja angalau kwa mwezi, ikawa ni sehemu ambayo tunakuja na sisi amsha amsha, tunazunguka huku ndani, tunafanya mazoezi yetu hapa, hatuwezi kuogopa tope wala nini. Lakini tukimaliza hapa lazima kuna mtu anaweza akapata fursa ya kuuza supu, kwamba kuanzia saa 12 mimi hapa kuna kongoro, kuna ulimi, kuna utumbo, kuna kichwa, kuna kila kitu. Unapanga mstari mzima hivi hapa, wote hapa watakuwa ni wateja. Kwa hiyo ni fursa ipo. Kwa mwananchi ambaye atakayeona hilo, nadhani mapema kabisa anaweza akatengeneza hiyo. Kwa mimi nitashauri kwamba angalau katika kuleta ule umoja wetu tunaweza tukafika ikawa basi sehemu ya kufikia. Tukishamaliza huko tunamalizia Mafiga. Inaweza ikawa pia ni njia ya kutuweka kwa karibu sana. Kwa hayo mimi ni machache, niwakaribishe sana siku ya leo. Ili eneo ni la wazi, hakuna kiingilio, kutakuwa kila aina ya burudani. Man City Liverpool tutaangalia hapa, DStv wako hapa. Unaona wana set projector. DStv oye!